Hii ni Ayo TV na Millard Ayo News. Naitwa Mika Ndaba. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Ummy Mwalimu amekutana na wadau wa uchimbaji mchanga jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kujadili changamoto mbalimbali zinazowakabili. Waziri Ummy amekutana na wadau hao leo jijini Dar es Salaam kupitia mkutano ulioitishwa na Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni Daniel Chongolo pamoja na mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima. Miongoni mwa mambo yaliyojitokeza katika mkutano huo ni juu ya mvutano wa kibali cha uchimbaji mchanga katika mto wa Kawe.
Na isitoshe kwa mara mwisho juzi imekamatwa gari ambayo ilikuwa ndani ya kibali, zimepigwa faini, sijajua ni bei gani, lakini zimetozwa faini. Lakini hili ni tatizo ambalo sisi tunalo ambao tuko hapa tunaofanya hizi shughuli na tumekuwa hatupati vibali kwa wakati, ambao zoezi letu sisi ni endelevu, ambao kulingana na shughuli zetu sisi tuna muda mwingi ambao wote ambao tunafanya hizi shughuli tuna muda mwingi ambao tunategemea hivi ndio vipato vyetu, kwa sababu na umri ambao ninao au wenzangu ambao wanao umri wanategemea hizi ndio shughuli. Kwa hiyo katika ombi letu Mheshimiwa, tunaomba hizi shughuli zifanywe kama zihalalishwe, ili tufanye kwamba ndio endelevu. Tunapomaliza tuna renew mkataba ambao tunakuwa tunalipa serikali mapato. Sababu sisi kwamba tunafanya tu hatulipi serikali mapato, sisi serikali tunaipa mapato. Maana yake tunalipia halmashauri, inaleta mtu wa mashine ambaye kila gari inatozwa pesa, ambayo madini nako tunaenda kulipia, bonde nako tunalipia. Kwa hiyo tuna taasisi tatu ambazo tunazilipia bila kuwa na kupepesa kwamba zinaenda huko zinaenda huko, tunapeleka. Zinapofika kule tunapewa control number, tunalipia na tunakuwa baki na list, na list tunakuwa nazo. Na halmashauri wenyewe huwa wanatoa barua na kibali kinakuwepo, lakini katikati hapo anatokea mtu kwamba anakamata gari kwamba tumeagizwa. Na isitoshe ndani ya hapo wanaotukamata wanatuambia kwamba nyie mlikuwa ni watu ambao mnatumika kwa wakati wa kampeni tu. Wakati wa kampeni na wakati wenu umeisha, sasa hamtakuwa na chenu na mmeshabwagwa, hamtahusishwa na kitu chochote tena, sasa hivi hamtapewa kibali. Kwa hizo hofu zimeendelea kutanda, ndio maana unaona tunakuwa watu wengi hapa tukiwa tumezagaa, hatuelewi hata kama tutapata hicho kibali, kama shughuli zetu zitaendelea, hatuna uhakika. Sasa tunaomba Mheshimiwa, kwa dhamana yako, tunaomba ili jambo letu ambalo tunalifanya, tunaomba tuhalalishiwe ili uendelevu, tunapoenda tunapomaliza wakaguzi wetu wakague, mtu ambaye anakuwa amefanya vibaya azuiliwe asifanye kwanza, ambao anakuwa amefanya vizuri kulingana tunakuwa tunasimamiwa, basi apewe tena aendelee.
Taasisi hii inaingiza mapato kwenye serikali kama taasisi zingine. Cha msingi, kama lipo lililokosewa na kama lipo linahitaji kufanya marekebisho, sisi tuna umoja wetu wa mkoa, tuna umoja wetu wa wilaya. Mheshimiwa DC, ingekuwa vizuri kama angetuita wa umoja wetu, akakaa chini na sisi akatuelekeza, jamani, kutokana na umoja huu na hii taasisi yenu ni kubwa, ni bora twendeni hivi hivi hivi, na hapa labda mmekosea, hapa mmepatia. Kwa hiyo ili twende tuwe pamoja, tufanye kazi, tuingize mapato, kwa sababu mheshimiwa kila siku anapiga kelele, na sio anapiga kelele akimaanisha kwamba anakosea, anapiga kelele anataka ifanyike kama inavyofanyika. Mheshimiwa DC, upo kwenye wilaya unamwakilisha rais, kauli yako ni kauli ya rais, unayoyafanya unayafanya kwa niaba ya rais. Maombi binafsi ni kuombe kama sisi watoto wako, kama watu ambao tupo kwenye wilaya yako, nirudie tena, kama kuna makosa yoyote ambayo yamefanyika, ni vema utuite, tukae chini, tudiscuss, tujue tutapata majibu, tutanyooka wote. Lakini pia napenda kutoa masikitiko yangu pia kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala kwa kitendo alichotumia cha kumchukua bwana afisa wa bonde na kumweka ndani. Mimi binafsi kimenisikitisha sana. Na niombe kwangu mimi binafsi, niombe pia kwa wenzangu, tulani kitendo hichi si kizuri, na niombe Mheshimiwa DC tena kisitokee tena, na nikuombe pia afisa bonde kwa niaba ya watu wa Machepe, mimi napiga goti na kuomba samahani kwa yote ambayo yamekufika na yatakayokufika kwa sasa.
Kwanza ni uongo kwamba polisi wanakamata hata watu wenye vibali.
Polisi ni kweli mnaonea watu, mnaonea. Kwenye hilo mimi siwezi kupepesa macho. Polisi mnaonea watu. Kwa nini? Kwa nini? Huyo bwana aliyesimama amesema kuna magari yalikamatwa. Magari yalipokamatwa, mimi mwenyewe na katibu wangu niliamua kwenda mpaka polisi mimi mwenyewe. Nikafika pale Mbweni nikayakuta yale magari manne yamepaki hapo polisi Mbweni. Kwanza nikakagua vibali vya wale watu, kimoja baada ya kingine, wana vibali. Unaelewa? Na mimi nikaingia kumuona OCD. OCD akasema nimepewa maelekezo kutoka kwa DC. Unaelewa? Mimi nikampigia DC. Mimi nikampigia DC. Jamani, DC, mbona kuna magari wana vibali? Magari yameachwa hapo, kuna tatizo gani? DC naye akaniambia ni maelekezo ya kutoka mazingira. Unaelewa sasa? Unaniambia eh? Nasema kwa sababu si yuko hapa. Mimi na DC ni marafiki. Sisi huwa tunakubaliana tunaweza kutaitiana mahali, tukimaliza biashara inaisha. Ndio maisha yangu na DC mimi. Akasema na yeye ameambiwa kutoka wapi? Mazingira. Sasa watu wangu wamekaa pale, wanaishi pale, wananyanyaswa, wana vibali, wana kila kitu. Sasa nilipoona hivyo kwenye kamati ya mazingira, sasa wakaja hawa mabwana wa mazingira, nikawauliza, bwana DC alisema nyie ndio mmemwambia, DC alisema nyie ndio mmemwambia wanakamata watu ni ninyi? Ndicho kilichosababisha mkutano huu. Lakini nilichogundua kosa sio la DC hata kidogo. Kulikuwa na watu tu ambao wanachanganya. Kuna watu wengine wanatuma ujumbe kwa niaba ya Wizara ya Mazingira, kumbe wala sio. Kwa hiyo DC halikuwa kosa lake, na wala polisi ndio nawalaumu mimi kwa kweli, kwa sababu polisi nimeongea nao mimi, na wala polisi hawakuheshimu kwamba mbunge amefika. Nimeenda pale mwenyewe usiku saa 5 nikazungumza nao wenyewe polisi, nikamwambia basi hata kama watu wamekosea waachieni, kwa sababu mbunge wao kafika, vibali hivi hapa, mimi nitawadhamini. Polisi hawakuachia watu, magari yakakaa hapo mpaka leo. Polisi wana makosa. Kwa hiyo polisi hatuwezi kuzungumza hii issue. Na nakuomba sana mheshimiwa afande wangu, nakuomba sana. Kule Mbweni kule mshughulike na wale mabwana. Kuna watu wanaweka watu ndani bila makosa yoyote. Wanaacha magari ya watu yanakaa hapo muda mrefu. Kwa hiyo mimi sijapenda hiyo. Kusema ukweli, hiyo ni la kweli na hilo mimi sijapenda kabisa. Na mpaka sasa hivi kuna baadhi ya magari yako pale, tuna mpango tuwapeleke mahakamani tuwashtaki kwa sababu ya kuacha mali za wananchi ziko pale. Ndio. Ndio. Kwa sababu mimi kama mbunge si nimeenda na kuachia mheshimiwa, mimi kama mbunge si nimeenda, hawakusikia watu vibali wanavyo na vibali vilikuwa havija expire bado. Hii ndiyo ikasababisha kikao hiki. Nikamwomba mheshimiwa waziri, mheshimiwa waziri njoo. Mheshimiwa waziri na yeye ana hekima, akasema mimi nitakuja turekebishe. Ndio imesababisha kikao hiki. Sasa nachowaomba nyie, issue kwa sasa hivi sio DC, issue kwa sasa hivi sio NEMC, issue kwa sasa hivi sio polisi, issue kwa sasa hivi mheshimiwa waziri ambaye ndio bosi wetu atatupa mwongozo, tunatokaje hapa, tunaendaje kwetu tunako kwenda. Lakini hebu nisikilize, unafikiri wewe DC ni mwenda wazimu? DC ameaminiwa na rais kwamba wilaya yake lazima iwe salama. Hawezi kuwaona watu wanachimba madaraja akawaacha. Akiwaacha naye anatumbuliwa. Anatumbuliwa na yeye. Kwa hiyo na yeye lazima alinde mkate wake. Lakini sasa utalindaje mkate wako kwa kuniharibia mimi mkate wangu? Kwa sababu wananchi na mimi ndio mkate wangu, unaelewa eh? Unaelewa? Kwa hiyo kwenye ulinzi wa mikate to balance. To balance. Mkate wa DC usiingie mchanga, na mkate wangu mimi na madiwani wetu na wenyewe usiingie nini? Usiingie mchanga. Sasa Atakayetubalansia ni Mheshimiwa Waziri ambaye ndio mkuu wetu. Sawa sawa jamani, eh? Nakushukuruni sana.
Mwaka jana mwezi wa 8, wa 7 kwenda wa 8, alikuja hapa waziri wa ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia mazingira. Mshuhuda kweli si kweli? Sema kwa nguvu usikike. Nataka we mwenyewe unisaidie. Mwezi wa 7 kwenda wa 8 alikuja mheshimiwa waziri, na mimi ndiye mwenyeji wake. Tulimpokea akatembelea mto Nyakasangwe na mto Tegeta. Alipomaliza alitoa tamko, Wanemki unalijua. Alisema ni marufuku uchimbaji wowote wa mchanga kwenye mito. Lakini hili la marufuku limefuatia kazi kubwa ambayo imefanywa na wataalamu kwa vipindi tofauti. Na Mheshimiwa Waziri, naomba angalau dakika 5 nilieleze vizuri. Kwanza, mwaka 2016 kwenda 17 kuna nyumba zaidi ya 180 zilisombwa kwenye mto Kawe. Kweli si kweli? Baada ya kusombwa, serikali ilizuia kabisa uchimbaji wa mchanga kwenye mito. Maji yakapanda, kina kikawa, mchanga ukajaa. Kweli si kweli? Maji yakapanda, yakatawanyika, yakasomba nyumba za watu. Kwa hiyo hoja kwamba lazima mchanga utoke pale unapokuwepo unapozidi kwenye mito, hiyo hamna anayebisha na hamna atayepinga. Sijui tunaelewana? Hakuna atayebisha wala hakuna atayepinga. Wote ni mashahidi. Ipo mito ambayo tumeacha mpaka madaraja yamefikiwa na mchanga, sasa hivi anafanya nini? Maji yana overflow juu ya madaraja. Hilo hakuna anayepinga. Tunachopingiana hapa ni utaratibu wa kutekeleza utoaji wa mchanga huo. Ndio hicho tu. Na mimi ndio msimamizi wa shughuli za serikali kwenye wilaya. Nikiona taratibu haziendi sawa, lazima niingie katikati.